Kama Nakuru County inaaibika, wewe uko wapi? 'Cause you are among the Nakuru girls. We as a senator, kazi yako ni kuangalia na kufuatilia mikakati ya wakubwa wengine venye wanafanya kazi. Lakini wewe umejiondoa hapo na umekuja kutoa maoni kama wewe ndiye Mwenyezi Mungu. Unajua vizuri kama wamama wenye wamezaa, kuna complications huwa zinakuja after kuzaa. Na sometimes zinakujaga mpaka at the end of the makao yako yote, miaka yako yote ina end up complication ya mwili. We never know about our governor. Huyu si mtu akuja kuzama mambo yake venye iko. Unafikiri yeye anaweza taka kuwa amekaa huko ndiye akuje kazi isimame hivyo venye amesimama? Tena uchungu ya mtoto ikifika, are you supposed kusema penye utaenda kuzalia? Hii kiti ndio nataka ya governor. Tafadhali, let us respect wenye kwa kiti saa hii. Ikifika wakati yako, ukuje utafute kura accordingly. Umesema maendeleo ya Nakuru yaendelee. I was there Manela juzi wakifungua hii mikakati ya mambo ya kitchen. Tuko na mambo ya wametuma mashini ya kugrill maji imekuja. Nini unataka tena? What's the work of the deputy governor? Si ameacha, amefanya kazi, anafanya kazi. Sisi tumesikia venye wanataka. Senator alikuwa amesema hata ametoa mjadala ati wa impeach our governor. Aongee na ma MCAs blah blah blah. Me, I'm a leader in this Naivasha and I'm following up and down. Hii mikakati yote mnaona mpaka barabara kulimwa. Hiyo ni project ya governor. MCAs, they cannot do without our governor. Kazi inaendelea vilivyo. Shule ya Lakeview walifungua juzi na daycare imefunguliwa. Hiyo ni kazi ya county governor. Ana project na MCA. Hawezi peke yake, MCA hawezi peke yake. Omba tu hawa mama. Hawa wakubwa, hawa waheshimiwa. Tafadhali come together. Join together, work together. Together you can do something. Ukiwa peke yako huwezi. Not the trust. We have been seeing our governor going outside the country each and every time. Si ndio? Na alikuwa mjamzito. Imefika wakati yake ya kuzaa. Na ako nchi ya nje. Angezalia wapi? Angehold hivi.
Yeye anapiga gavana juu anataka hii kiti ya gavana. Na sisi ndio huwa tunapeana kura. Na sisi ndio tuko na kura za yeye na tuko na kura za gavana. Kama tunaona gavana hatufanyii kazi, tutampee kama ni wakati yake itafika tumpee. Lakini saa hii hafai kufanya siasa, anafaa kufanya kazi juu bado hata mambo ya siasa haijafika. Tuko mbali sana hadi tufike 2027.
Governor alikuwa hapo awali, alikuwa senator na hakusumbua the former. Na ndio unaona kazi ya the former ilipatikana juu senator hakusumbua the former. Wewe umesahau na kazi yako. Tungetaka Tabitha awachane na vita ya governor juu governor hayuko hapo kwa kupenda. Tunajua kawaida ya mzazi akijifungua anafaa aende leave maternity for 3 months, lakini kukiwa na complication hauwezi rudi kazi kabla hiyo kitu haijaisha. Kama ni watoto wako na complication lazima watibiwe, wakuwe well up ndio arudi kazini. Lakini hawezi kuja afurahishe watu na watoto wake hawaja na hakuwa anaenda huko juu ati aende azalie tu ng'ambo, alienda kwa shida.
Kwa shida.
So sio kupenda kwake ati aende huko.
Kazi ya senator ni ya kuoversee kazi ambayo governor anafanya, sio kuoversee kama governor ako na mimba na kwenye anazalia. That is a personal private life. Na kitu tunataka kumwambia seneta wetu ni ya kwamba hatutaki kujua private life ya our governor. Kama ako na mimba, hana, amezalia wapi, hiyo hatutaki kujua. Sisi tunataka kujua wamama wetu wakizaa kama wako na pahali pazuri pa kuzalia. So when we know that ya kwamba ofisi ya governor inafanya kazi na iko kwa kazi, then kama our governor ako inside ama outside, bora kazi yake inaonekana. Si hakuna mahali katiba imesema juu wewe ni governor lazima uzalie hapa kwa ward yako. Hapana, hata tunao wananchi wa Kenya ambao wameenda kuzalia nchi za nje na si magavana na sio maseneta. We have our dear friends wenye wanaenda kupata matibabu nje ya nchi, si kwa sababu kwa huku nchini mwetu hatuna vifaa, lakini mambo zingine it's a personal decision.